Simba pale pale kwanza. Simba kwenye usajili wa miaka 3 imefeli. Imefeli kwa sababu inaleta wachezaji ambao hawaendani na staili ya mchezaji wa Simba. Scout wamemleta yule Mholanzi, sijui anafanya kazi gani. Wametutambulishia kwamba ameletwa scout wa kutafuta wachezaji. Na wachezaji gani ambao wamefanya scout kaleta, ambayo Wanasimba wanajua scout kwa kufanya kazi yake, analipwa kwa nguvu za wanachama, analipwa kwa pesa ya viingilio vya wanachama, ili scout atuletee mchezaji ambaye yupo kwenye ubora.
Yaani unapozungumza wachezaji hawako kwenye ubora unamaanisha nini? Kuna Fabrice Luamba Ngoma, rekodi zake zinafahamika. Sheikh Fonde Mawen, rekodi zake zinafahamika, au sio? Yupo golikipa Ayubu, rekodi. Yule mwamba ni Morocco. Nakumbuka ndio rekodi tumeweka kama Watanzania kumpata mtu ambaye amecheza ligi ya Morocco na anakuja kucheza Tanzania. Unasema wachezaji sio wazuri, unataka wazuri nini hadi mwamba?
Mfano Ngoma yule aliyekuja na FC Vita sio Ngoma huyu. Yaani Ngoma aliyokuja na FC Vita, huyu Ngoma hawezi mchezaji wa Kiafrika akacheza nchi nyingine miaka 10, alafu aje kuinua timu ambayo ilikuwa imeshafeli, aje kuipandisha juu. Hiyo nguvu hawezi kuwa nayo. Wachezaji wa Kiafrika kwamba wana nguvu kidogo, kwanza umri wao unakuwa ni mkubwa, unaingia kwenye mpira tayari umri wao ni mkubwa. Ndio tatizo liko hapo kwamba utakuta mchezaji tayari anakuwa mkubwa na nguvu inatumika kule, alafu anakuja kuchukua Simba Sports kweli ambayo wanataka kwenda nusu fainali, Ngoma ipeleke hata nusu fainali. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Sema kule alipotoka timu yake imeruhusu goli hukuki, goli karibia sijui ni ngapi, hakuna wanachokifanya ila kwa Yonga ndio bora peke yake pale nyuma. Unamtafutia mtu gani? Unatakiwa umtafutie mtu kama Ibrahim Bacca ambaye anaweza kujitoa yeye mwenyewe kama yeye anavaa ile Simba mwenyewe. Kwanza yeye ni kiongozi na sio kapteni, kwamba yeye sio kapteni Bacca kwa Yanga, lakini yeye kama kiongozi
Kwa hiyo kwa quality ni wachezaji wazuri, lakini kujitoa ndio mashaka nako, sio?
hata quality yao imeshuka na kujitoa pia kumeporomoka zaidi. Yaani amemleta yule pale Ivory Coast, anakuja kila siku anaenda kwenye hoti za daktari, hoti nimekuja daktari, mchezaji wa namna sio kuja Simba. Simba hii sio ya kuleta wachezaji waliofeli kuja kutibiwa. Unamleta Robertinho aje kufundisha mpira, inaanza pre-season, yeye yuko kazini anasoma, timu iko free. Unamchukua tena huyu makundi makundi, haieleweki. Yaani shida ilianza toka mwanzo.
Ndio, lakini Simba ndio hiyo hiyo ambayo imecheza na Ahly. Unazungumzia timu namba moja kwa ubora Afrika ni Ahly, sio? Simba hii ndio iliyocheza uwanja wa Taifa na ikatoa performance ya kutosha. Simba hii ndio ilienda Cairo ikatoa performance ya kutosha. Kwa nini hawa watu hamkuona ni wazee? Kwa nini hamkuona ni wachezaji wa kawaida? Wewe kutoa sare na ASEC unamwona wa kawaida? Kwa nini usizungumzie tu kwamba ni hali ya kimchezo inaweza kutoa mabadiliko yoyote mchezoni, lakini ni wachezaji wazuri?
Sisi hapa ambao tulikuwa kwenye kijiwe hiki na wanywaji hapa tulikuwa tunaliona hili tatizo. Pia ilikuwa nimejificha kwenye kivuli kama unachosema wewe cha kutoa suluhu Al Ahly wewe. Kwani ukitoa suluhu Al Ahly umetoa suluhu Al Ahly. Tatizo lilikuwepo. Hili swala la kutoa suluhu sio issue. Wao walijitolea wakati ule, wakajaza ule umati wa watu na imetumika nguvu kubwa, nguvu imekata. Yaani wachezaji wakatumia nguvu nyingi ikakata, na ikikata itakuwa imekata imedrop.
Sasa message za mashabiki sasa, ukiwasikiliza baada ya mchezo mashabiki, na mpaka sasa mashabiki wanavyoendelea kuongea, wanasema hawataenda kiwanjani, wakiwemo wengine hapa hapa wamekiri kwamba uwanjani hawatakanyaga. Sasa Simba hii kwa performance hii ikiwa na mashabiki uwanjani, itakapokosa mashabiki uwanjani, hali unaionaje kwa matokeo yatakapokuwa?
Na mimi nawaasa mashabiki wa Simba waende hivyo hivyo, timu ikipigwa ikifanyaje, wewe unaenda uwanjani kushangilia, unamsusia nani? Ukisusia uongozi, uongozi hautoki. Kama sasa Manchester ukisusa kwenda hawatoki, wanang'ang'ania tunauza hisa 25% na sisi tutakuwepo. Kwa hiyo hizi tatizo lipo kuanzia kwenye mabadiliko ya klabu kutoka kwenye yaani ule muundo taasisi ya klabu hiyo, ndio shida inaanzia hapo. Yule GSM Yanga alitoa bilioni 2 akaenda La Liga, zilikuja pepa hivi. Yule kwanza mwanaume alipangua kana zote akamaliza, wakasema yule mwanaume akatumia ueledi mkubwa akapangua zile safu zote, akabakisha karatasi. Anawaambia tendeni kwenye mfumo huu. Mpira hauna shortcut kama maisha hayana shortcut, kwamba tapitia hapa tukabilionea. Mpira ni kuanzia ngazi, kuanzia kwenye uongozi mpaka kuja kwenye juu, kwenye shina wenyewe utapata mpira wenyewe.
Okay, dakika 90 sasa za uwanjani, baada ya mambo mengine ya nje ya uwanja ambayo tumeagusa, ikiwa ni kutazama uongozi na mashabiki nini wafanye. Kirudi kwenye dakika 90 za uwanjani, nini ulikiona kilichosababisha Simba washinde kupata pointi zote tatu na akapata hiyo moja kwenye eneo la uwanja, kwamba mwalimu alikuwa kwenye mbinu, performance ya wachezaji kuhusu uwezo na vitu vingine, utuambie nini uliona?
Upangaji wa kikosi kwanza ulikuwa ovyo. Anacheza Inonga, anacheza Shemaloni, anacheza Kanuti, anacheza Ngoma, hivyo hivyo wakaenda Baleke, Kibu wewe kule Chama kama uko ovyo ovyo, wakati wote hapa vizuri vijana na squad vitano ili timu ipata matokeo. Hawa huku nje mashabiki wamechachamaa, huku hatutoki salama.
Lakini Jumbe, mimi si ndio nilikuwa ninatuambia Shabalala na Kapombe umri umekuwa mkubwa, sasa kocha anaanza kutransform vijana waje wajenge Simba upya. Kaanza na huyu Israel Mwenda. Kwa nini tena mnaanza kuona hafai?
Israel anakuja kuingia dakika baada ya Shomari Kapombe alishacheza, unaangalia dakika 75, unamuuliza dakika 15, unamwambia kaangalia kufanya kaka yako.
Itakuja.
Muona kaka yako alichokifanya?
Kwa hiyo kikosi ndio kilipanga vibaya.
Kikosi
Na hao wapya unaoona waliingia kwenye kikosi ndio wanaweza kuwa walikuja vibaya. Kwa mfano, wapya ambao wamekuwa hawachezi muda mwingi na ambao jana walicheza ni Kennedy Juma, au sio? Israel Mwenda. Hawa ni wachezaji ambao ni kama wapya wameingizwa kwenye kikosi ambao muda mwingi wamekuwa hawachezi, sio wapya kwenye timu kwa maana kiujumla, lakini wamekuwa hawachezi muda mwingi. Hawa ndio unaoona walicheza vibaya.
ndugu mwenyekiti, yule mchezaji nani umemtaja hapa? Kennedy Juma. Sio kazi ya Simba shehe. Tutadanganyana hapa. Wameleta usajili wa ovyo toka mwanzo nazungumza hapa. Unamtoa kuna wakati unamleta Muhilu. Na Muhilu kapeni kule unamleta nini? Unamtoa tena, usajili unaanza mwanzo. Usajili ulianza kuvuruga toka kwani mtendaji wa Simba kwa chini kama tunakwambia hapa. Unamleta nani wewe tena anaenda Singida nani yule pale? Alikuwa Singida, sasa tena ndio kwa mkopo Singida. Alikuja mkataba wake ambaye kama amesajili Singida. Umemleta mchezaji mfupi kwa kuchezea Simba wala unyama ndio anakuambia.
Okay, tumalize na wewe tena na mjumbe mwingine wewe tusikilize maoni yake kwa eneo hili. Weekend inayokuja Dar es Salaam Africa atakuwa uwanja wa Taifa dhidi ya Ahly, au sio? Simba atakuwa huko kwa Jwaneng Galaxy, atakuwa ugenini. Tuanze na Young Africa, Young ambayo imepoteza kwa goli 3 ikiwa Algeria. Unazungumziaje game hii? Na hawa unaoona kutoka Algeria wanaweza wasijitokeze hapa? Twende.
Game ya Jumamosi kama ni Jumapili na Ahly ni ngumu. Wana wale mabwana wametoka kupoteza lile kombe ambalo lina pesa nyingi, ndio akili yao, ndio wazimu wa Waarabu. Waarabu wana wazimu, wanataka ile kombe wao ndio wale wa kwanza, lakini Mamelodi Sundowns haimiliki, leo zinawauma. Hapa kazi tunayo, yaani tujiandae viongozi wa iwe jua iwe mvua, wanachama wote washikamane na achinje ngamia barabarani ni moja. Bila hivyo hata Ingekuwa kuna uwezekano tuambiane hapa wanachama wa Yanga tuchague tupewe nafasi pointi moja au tucheze nao Al Ahly. Tuwaulize wanachama wa Yanga. Mimi sio mwanachama, mimi shabiki. Tuwaulize wanachama tuchague moja.
Wewe kama shabiki utachaguaje? Pointi moja
Tupewe nafasi tuombe. Moja
au mchezo usichezwe?
mchezo usicheze, tuombe pointi moja basi, mchezo usicheze, tupewe moja.
Wewe utachagua nini?
Hao wale tukutane nao. Naomba tupewe pointi moja kwanza.
Kwa maana nyingine una shaka na mchezo na timu yako kuelekea mchezo husika, sio?
Mchezo mgumu. Kumbe kibebe. Sio wale wa Ahly kwa watu wa mchezo kama tunadanganyana. Tukapiga tatu kwa wepesi. Wanakuwa wanafunga kama lukuchuku. Wale sio wale wanaweza uwekezaji. Wachezaji wawili wanapeleka klabu zetu wale za Tanzania. Wanakula, wanalala, wanaogelea kwenye swimming pool. Wachezaji wao wao.
Ukitazama timu iliyocheza kule Algeria, kulikuwa kuna wao Kwasi, kulikuwa kuna Remalisa, Baka na Joe, au sio? Hadi Daucho na Mudathir wakiwepo, lakini alikuwepo Aziz Ki, alikuwepo Maxi pia, lakini alikuwepo huyu Musonda, alikuwepo na Pacome Zouzoua. Pia golini alikuwepo Mwamba, mimi naitwa Mwamba ndugu wa Tanzania ambaye alikuwa namba 2 pale Dar es Salaam Afrika, Metacha Mnata. Yemu ya hapa nana siwepo na baba yake nani ambaye nadhani kule hakucheza vizuri.
Mimi naomba nidhamu ya ukabaji iongezeke. Nidhamu ya ukabaji iongezeke. Jiji haya naamini Mungu akimjalia wachezaji wote wakiamka vizuri. Tuombe wachezaji wale wasiwe na wapewe posho zao, watulie, vichwa vyao viwe vimetulia.
Kwani wanadai posho?
Hawadai, yaani ni lazima amshaamsha ziwepo, hata kama hawadai, unatoa chakula kitita hivi. Ndio tatu hapa mwilini.
Waongeze ukabaji, unadhani kule hawakuwa wana kama vilivyo?
Umakini wa ukabaji wa hizi wanapoenda kushambulia kama yao kwasi yao ni mzuri kwenye kushambulia. Sasa kulimisi kidogo, kama anaweza kushambulia fullback, lazima winga urudi kulikava ile eneo, kwa sababu tayari hajavuka mstari. Akishavuka mstari kaacha mwanya, ndio waliotumia wale. Unapohama mstari kipigwa ndani kikumbuka ni mawili, ukamkamata ndani au uweze kusaidia. Amechanuka huku, imepigwa pasi kaweka mguu imepita. Na yule mwingine kaweka mguu na angeweka mguu vizuri akajifunga yeye. Huyu hapa adui anachukua anaenda kushambulia. Kwa sababu gani? Tayari ameshaacha distance kubwa karibia ukihesabu kwa miguu karibia miguu 10. Kwa hiyo kuna ni lazima wale mabwana tuwaheshimu tu, hakuna kusema lazima tuwape heshima yao, heshima yao tutawakabidhi. Wanajua kama vile walivyoambiwa wale kule Wazidadi walituambia tucheze, na sisi lazima tutumie hivyo,
Tuache wacheze.
tutatumia yale makosa ambayo watakuwa wanafanya, lakini sio kusema tukishane hivi unaweza katuma kwa pestao yule akakimbilia kwenye sanduku akashua kichwa hivi, akikosa sana ndio kula nguzo.
Ndio ukisema waache wacheze, wana mtu kama Pestao wanahisi maisha haki sijui, au sio? Au tukiwaruhusu wacheze, si ndio wanakuchafua zaidi? Kumbuka pale kuna watu wengi wenye ubora mkubwa, si bora wao ndio wafanye wao bado kuliko kuwaruhusu wao wacheze, wanakuja kwako muda wote.
Tunaona kwenye fainali wanazua na Mamelodi Sundowns. Wale Mamelodi Sundowns hawajawafiki wale kwa kikosi bora labda cha pesa, walitafuta wachezaji ambao kidogo wana uwezo wa kupambana nao, lakini kikosi cha Al Ahly kwenye makaratasi na utumiaji wa hela ni kikubwa kuliko Mamelodi Sundowns, lakini walichotumia ni kucheza nao na kwao kule kule walifungwa zile mbili. Sio kinyonge kwamba eti wale Al Ahly walikaa nyuma, walikuwa wanakuja vile vile. Kwa hiyo ni lazima tuende na discipline. Ipo pale
Okay, tuje upande wa Msimbazi nako. Kwa Yanga ungesema pointi moja tu hapo mchezo usicheze ungetosha. Kwa Simba nako unafanyaje? Kumbuka wao wanapanda ndege kwenda na wao hivyo hivyo.
jua ni darasa, kocha wao bado yupo. Yule kocha wao alimwacha bado, bwana tutengenezee timu. Walikuja hapa kule walipigwa 2-0 na Simba, huku Simba wakaona shughuli imeisha. Wakaja hapa Dar es Salaam wakapata goli Simba, wale watu wakasawazisha.
Kapigwa kule kweli, kapigwa tobo, mara amefunga goli wote. Mtangazaji anakwambia hawaamini macho yao. Jua ni Galaxy level scoreboard. Aggregate wanaenda Jwaneng Galaxy, ile kocha bado yupo. Ile timu Jwaneng Galaxy wametengeneza ni miaka watatu, hawakuangalia ule kocha kocha. Angalia kama msimu huu timu pia asilimia nyingi zilizokuwepo msimu ule, msimu huu nyingi zimefanyaje? Zimepukutika, wamekuja watu wanatafuta ufalme mwingine.
Wale jioni nilikuwa na mtu mmoja ambaye ilikuwa ni kama turning over ya mchezo ule, kuja kuleta mabadiliko ya magoli matatu. Walikuwa na mtu mmoja anaitwa Ruby wa Viembe. Yule mtu ndiye alifanya machafuko na kusababisha Simba wakubali goli tatu hapa. Bado yupo, kama huyo kocha bado yupo.
Tunafuatilia kama yupo, lakini kocha bado yupo Golden.
Unaonaje mechi ya kule?
Ni ngumu. Jwaneng Galaxy wa moto pale kushinda pale Wydad. Shehe pale Mamelodi Sundowns pala goli ngapi?
2-1 wewe. Ile imeshinda.
Wale waomba wamekuja na taswira nyingine katika kipindi cha kwanza wamepata goli. Wale watu wameshikilia nguo. Je, wachezaji wetu wa Simba wanaweza kushikilia bomba? Kupata goli Botswana, yani umepata goli alafu wanatafuta goli na mashabiki wao wanapiga kelele, wanaandikisha timu za benchini, wewe unang'ang'ania mwanaume sasa. Ukija umeokoa, ukija umeosha, na wewe unacheza sasa. Wewe unagundua gundua unachoka.